Wa Taifa jijini Dar es Salaam, karibu katika mfululizo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, mabingwa watetezi wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza na timu ya kizazi kipya Mbeya City kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Unazungumzia jiji la Mbeya, Green City, wakiwa wamefika hapa kutafuta alama tatu baada ya kupoteza mechi ya kwanza dhidi ya Azam FC uwanja wa Azam Complex Chamazi, wakitandikwa magoli 2-0. Hali ya hewa iko murwa kabisa, nyuzi joto ni 26, sio mbaya sana kwa Dar es Salaam, lakini uwezekano wa kunyesha mvua ni 0%. Kwa maana hiyo kuna mazingira safi kabisa, bomba bie kwa ajili ya mpambano huu. John Raphael Bocco JB22, captain wa Simba, akiongoza vijana wake kutafuta alama tatu leo kwa mara ya pili. Kumbuka mechi ya kwanza hapa hapa uwanja wa Taifa waliwalaza wa jela jela Tanzania Prisons goli 1-0, bao likifungwa na MK14 Meddie Kagere. Mbeya City, timu ambayo ilileta changamoto, wengi wamekuwa wakibatiza jina la wanakoma kumwanya, lakini wanakoma kumwanya wenyewe original ni Tukuyu Stars Banyambala, na hawa wanajiita timu ya kizazi kipya, wanapenda kuitwa hivyo. Leo wanaingia katika mchezo ambao ni changamoto kwao. Wakati huo Serge Pascal Ndevu wao akiwa amenakshi kiduku chake kile, bila shaka kila mechi inapofika anakwenda saluni kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Timu zote mbili zinaingia uwanjani hivi sasa. Nyasi hizi za asili zinaenda kuhimili miguu ya wachezaji wote 22, 11 kwa 11. Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City.
Kama ulivyosema utakuwa ni mchezo mzuri sana kuutazama, licha ya kwamba Mbeya City imekuwa haina matokeo mazuri sana kwa Simba katika mechi za hivi karibuni, lakini pia ikitokea Chamazi kupata kichapo cha goli 2-0, lakini tunataraji utakuwa ni mchezo wa upinzani mkali. Bila shaka kocha Ramadhani Nswazu Rimo atakuwa ameshafanya mabadiliko ama masahihisho ya makosa ambayo yalitokea.
Ukiangalia kikosi cha Simba, mchezaji mmoja tu amenyofolewa, Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameingia Asante Kwasi. Wengine wote walicheza dhidi ya Tanzania Prisons au walianza, lakini leo Mohamed Ibrahim Mo yuko bench kule na Adam Salamba Bull Stalka na Saidi Hamisi Ndemla. Bila shaka kule mbele Meddie Kagere kama ilivyokuwa kawaida yuko na John Raphael Bocco, Shiza Ramadhani Kichuya na ameanza kama ilivyo kawaida na Jonas Gerard Mkude JM. Wakati kwa Mbeya City mabadiliko nafasi mbili, mchezaji yule Ramadhan Malima alipata kadi nyekundu, nafasi yake Ibrahim Ndunguli ameingia, lakini vile vile wakiwa wamebadilisha nafasi ya Peter Mapunda ambaye ameanzia bench kama mnavyoona hapo. Referee wa mpambano huu ni Hussein Kalindo kutoka Dar es Salaam, wakati line 1 ni Jesse Rasmo kutoka Morogoro, line 2 ni Halfan Sika kutoka Pwani. Referee ni Athumani Senkala huyo kutoka Arusha. Athumani Senkala kutoka Arusha ndo atakayechezesha mpambano huu kati ya Mbeya City ambao ni wageni wa Simba, mabingwa watetezi. Kandanda imeshaanza karibu uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi dhidi ya Mbeya City, timu ya kizazi kipya kutoka kule Mbeya, ukiwa ni mpambano wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Ni Patrick Aussems, kocha wa Simba, akiangalia mambo yanakwendaje. Ndo kwanza kandanda imeanza, tafuta uzuri. Eric Kiaruzi simama katika nafasi nzuri. Kapombe bado Simba wanagongeana, wanatafuta namna ya kupenya ngome ya ulinzi ya Mbeya City. Watafanikiwa? Wacha tuone. Mbeya City wamesharudi nyuma kabisa. Kapombe ameshapanda uzuri kabisa. Kapombe ingiza ndani kule. Goal kick. Simba amegongeana pasi nyingi hapa. Piga back pass kwa Pascal Wawa. Kichuya anawekea ndani kule. Kagere! John Raphael Bocco ni Meddie Kagere MK14.
Kagere anakata kamba hapa Mbeya City kwa kichwa kimoja kizuri mno. Wanasema wanafurahia. Anafunga goli zuri kabisa la pili kwake katika msimu huu wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Anawaziba macho, anakoma kumwanya. Ilimiminwa cross ile na Shiza Ramadhan Kichuya, akapiga diving header kuweka goli kambani. On Chaima akiwa pale pale akawa la kufanya. Bao ni moja kwa Simba. Mbeya City hawajapata kitu.
Na mama, kwa hakika ni makosa makubwa sana aliyofanywa na Kabanda, lakini pia ukimwangalia mlinzi huyu wa Mbeya City Ibrahim Ndunguli, kwa sababu alidhani kwamba MK14 ama Meddie Kagere ameotea, lakini haikuwa hivyo.
Kona hiyo wekwa kona nzuri kabisa, Kiaruzi Kariza anapoteza nafasi leo. Mopa vipi? Mlinzi wa kati yule wa Mbeya City Eric Kiaruzi.
Ilikuwa ni nafasi nzuri wa Kiaruzi, ni kona ambayo Aishi Manula kama alisita kwenda kufuata ule mpira ukamgonga Erasto Nyoni. Ni Kiaruzi, watu wengi walikuwa wanategemea angesukumiza ule mpira wavuni, lakini ulimbabatiza.
Wanao Eliud Ambokile anaondoka uzuri kabisa. Eliud ingiza ndani, kuna nafasi kabisa nzuri kabisa ile kwa Mbeya City. Weka ndani kule mpira huko pale pale, weka nyingine tena kule. Wamenusurika Simba.
Naam, hii sasa angalia jinsi gani Ambokile alivyoingiza, alikuwa ni Kapeta, alikuwa ni atakuwa iguse kidogo tu ule mpira uingie wavuni na ule mkwaju wake kwa hafifu, lakini pia Kapeta alikuwa ni kama anashangaa akapiga na hivyo akauondoa ule mpira. Aishi Manula bila shaka alipata
Kichuya anampa Hassan Dilunga HD, anapenyeza nzuri kabisa, lakini refa anasema hakuna foul. Takutangulizia mwenyewe yeye na Kabanda, tamsukuma Dhahir John Kabanda
ile inaitwa kujipasia pasi mwenyewe alichokuwa anataka kufanya Meddie Kagere, lakini alikabiliana na mlinzi mzoefu sana ambaye ameichezea Mbeya City kwa muda mrefu tokea timu hii inapanda daraja, na amekabiliana na mikiki mikiki ya ligi kuu ya Tanzania Bara mara kadhaa, akumruhusu.
ameunasa MK14 Dilunga. John Bocco alikuwa ananyemelea kule, yuko chini Eric Kiaruzi Mopa, ni foul.
Wachezaji wa Mbeya City wanamzonga mwamuzi wakisema kwamba Meddie Kagere alipiga kiwiko, alimpiga kiwiko Kiaruzi, kitu ambacho wanasema mwamuzi atoe kadi iko. Hebu tuangalie. Haya, mwamuzi ndiye wa mwisho.
Aliwekea kiwiko kile.
Ilikuwa kiwiko, mwamuzi ndio ataamua hapo sasa itakuwaje, lakini anamwambia bwana, mimi nafahamu, msinifundishe kazi. John Bocco naye anamsogelea kwa karibu. Haya ni mambo ya mchezo, lakini inabidi uwe makini sana unaporuka hewani. Ukinyanyua mikono yako upo katika hatari sana kumpiga kiwiko mwenzako. Na
Na ikiwa Dilunga anakwenda na vitu vyake, HD anaitupia ile, imekuwa ndefu ile kwa John Bocco, lakini ni offside.
ukiangalia ile pasi ilivyopigwa kama imedokolewa, Hassan Dilunga aliuchopu ule mpira na alivyochomoka John Bocco alichomoka kweli kweli, lakini ndio hivyo, mwamuzi amesema ni offside ama ameotea. Safi sana, wamejitahidi kucheza Simba pale.
Wawa Hassan Dilunga HD penyeza pasi, kisu hicho kwa Asante Kwasi, ana control katika himaya. Kwasi anaingiza ndani, weka ndani kule, ni yule yule MK14 anamwambia Mbeya City mpilike. Mbeya City wanakoma kumwanya mpilike. Yani mmesikia? Mimi ndo MK14, anamwacha On Chaima akishangaa macho kodo, haelewi kile ambacho kinatokea. Unakuwa ni wakati super sana kwa wekundu wa Msimbazi, Simba hii ya Uturuki kama tata kwelikweli. Mpira ambao ulichongwa na Asante Kwasi, diving header, akalala kabisa mwenyewe MK14. Almanusra Mbeya City wafie katika nyavu kule, 2-0.
Na mkiangalia pasi ilianza kwa Hassan Dilunga ikaenda kwa mchezaji Bila shaka Aishi Manula naona amepata majeraha, lakini ni goli zuri sana na Meddie Kagere ameonekana ni mchezaji hatari sana kwa vichwa, kwa sababu hili ni goli lake la pili kwa vichwa ama kwa kichwa, na tumeshuhudia magoli mengine katika michezo ya kirafiki. Timu ya Mbeya City inabidi wawe makini sana katika safu yake ya ulinzi. Kiaruzi lakini pia Mwakinyuke wamekuwa wakishindwa kuwazuia wachezaji hawa pindi crosses zinapopigwa.
Dakika 45 zimekamilika, mabao mawili ya injini hiyo ya Simba katika safu ya ushambuliaji. MK14 Meddie Kagere yote akipiga kwa kichwa, tena kile kile cha chini cha kudive ama diving header. Shomari Kapombe anokea Shiza Kichuya, anawekewa tena Shomari Kapombe, Kapombe kandani kule, cheza uzuri Eric Kiaruzi. Refa anasema hakushika huo, kandanda endelee. Wanasogea tena Simba, Kichuya, Shiza Ramadhan, Chunga Said amesogea nyuma kuondosha hatari. Mpoki Mwakinyuke, Majaliwa Shaban wekwa, ukiangalia heka heka zile
Baki hapa mpira uende, lakini wewe ubaki. Lakini pia ni mchezaji mwenye stamina, yuko fiziki naye Hassan Dilunga.
inaonekana goalkeeper Aishi Manula hajawa fit, amepata majeraha na anaingia kijana yule Ali Salim.
Ni mechi ni pigo hili kwa Simba kumkosa Aishi Manula, mlinda mlango nambari 1 kwa upande wa Simba, na majeraha haya aliyapata tokea kipindi cha kwanza. Aligongana mara ya kwanza na Mchunga, lakini kuna wakati pia aligongana na Kapeta katika yule kosa kosa.
Na hii ni mechi ya kwanza kabisa hii kwa Ali Salim ya ligi kuu.
Naam, ni mechi ya kwanza, kwa hiyo ni kijana mdogo na anaingia katika na mechi muhimu katika dakika za mwanzo kabisa za kipindi cha pili. Kwa hiyo tutegemee mengi kutoka kwake na nafasi yake ya kujiamini hivi sasa na kuweza kuaminiwa zaidi na benchi la ufundi.
Ali Salim akihamasishwa na wenzake kwamba nenda kafanye kazi. Ali Salim golikipa wa Simba, kijana kabisa huyu. Onchema amekwenda kusahihisha ama kufuta makosa ya walinzi wake. Ni bebe, ni bebe. Vipi bwana Mapunda na Shomari Kapombe?
Peter Mapunda
Hebu tuweza kuiona hii, watu wamefurahia hii bila shaka.
ni kweli ameingia na kubebwa na Shomari Kapombe. Peter Mapunda anataka starehe tu ya kubebwa.
Jibebe bebe huyo, jibebe bebe.
Abebwe. Bila shaka ataingia katika vituko vya ligi kuu msimu wa 2018 2019. Mambo ya mpira hayo.
Dilunga ameshafungua. HD anapenyeza pasi kama ilivyokuwa kawaida, onside. Kichuya anaweka ndani kule, Boko.
Ilikuwa ni hatari sana. Shiza Ramadhani Kichuya aliwekewa mpira ambao alikuwa anamtafuta John Boko, lakini walinzi walifanya kazi nzuri sana wa timu hii ya Mbeya City na Boko akashindwa kutumbukiza ule mpira wavuni. Lakini ukiangalia Meddie Kagere anaweka mpira anaweka mikono kichwani kwa sababu alitakiwa yeye pia awepo katika eneo lile. Pengine Shiza Kichuya angeamua kutoa V eneo la karibu na Simba. Hivyo anakuwa anapoteza mipira mara kwa mara.
Mikono hiyo, wacha tuone. Kuna foul. Zaja anabingirika kweli kweli,
Meddie Kagere MK14 inabidi awe makini sana na ile mikono yake. Inabidi awe makini sana na mikono yake kwa sababu kwa mara nyingine tena mikono yake ilimgusa Majaliwa Shabani na Majaliwa Shabani na gagaa chini. Kumbuka na kadi ya njano Meddie Kagere, kadi yake ya njano ilikuwa ni kumpiga kiwiko mchezaji mwenzake, kwa hiyo inabidi awe makini sana.
anaamua kuingia mwenyewe. Nafasi hiyo sasa, Peter Mapunda. Mapunda! Shuti zuri sana la Peter Mapunda, goalkeeper Ali Salim Anaucheza vinginevyo. Wameshaanza Mbeya City, ingizwa nafasi nyingine wanatengeneza, lakini wanaondosha Simba.
Peter Mapunda aliachia mkwaju ambao ulikuwa ni mkwaju hatari sana, lakini Ali Salim amecheza vizuri sana. Ilikuwa ni shambulizi zuri sana kwa Mbeya City.
Mpoki Mwakinyuke wanakwenda tena, wanakoma kumwanya. Idi Nado, Idi Seleman anaachiwa, amepiga nje. Peter Mapunda aliachia shuti lile, golikipa Ali Salim akaupangua. Peter Eliud Ambokile anamwekea uzuri sana Majaliwa Shaban, yena Pascal Wawa. Majaliwa bado, Wawa anaonesha ukomavu, cheza na kichuya na anavuta taratibu kabisa. Wanakwenda sasa vijana wa Mbeya City. Shuti gani mtoto namna hii? Eliud Ambokile kuliko ni nafasi hiyo. Eliud Ambokile, cheza uzuri goalkeeper Ali Salim, bio zuri sana, wanakoma kumwanya, wanafanya
Ni kweli kabisa, ukimwangalia Ambokile alichofanya, alimwangalia Peter Mapunda akaamua kupiga mwenyewe, na hujaishika vizuri unaweza ukadumbukia na mpira wavuni, lakini alijitahidi sana Ali Salim.
kwa ndani kule, lakini wanaondosha Jonas Mkude. Idi Seleman, refa sema weka hapo free kick. Filimbi yangu wewe. Ya kwa chini Idi Seleman, Idi Nado, Peter Mapunda, Eric Keruz kwambia weka hapo goal kick. Shomari Kapombe, Wawa, Jonas wanagongeana tu pale. Point tatu zinakwenda kwa Simba. Meddie Kagere magoli mawili anafunga katika mchezo huu, lakini matatu kwa ujumla wake. Kumbuka alifunga dhidi ya Tanzania Prisons, akiwa sasa anaongoza orodha ya ufungaji wa magoli katika ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, magoli matatu akiwapa alama tatu Simba, mabingwa watetezi dhidi ya Mbeya City ambao wanapoteza mechi ya pili mfululizo. Bila shaka ni pigo ambapo mechi inayofuata wanacheza na Mtibwa Sugar Manungu kule. Ni mchezo ambao Simba wameutawala kwa kiasi kikubwa, lakini kipindi cha pili Mbeya City wamecheza vizuri nao wakitafuta goli ingawa kufanikiwa. Pambano ukiwa umeshamalizika, uwiano wa takwimu magoli ni mawili kwa Simba. Mbeya City hawajapata kitu. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 3-3, ambayo ya kulenga lango ni 2-4. Kona ni 3-3, fouls 12-13, offside ni 6-2. Kadi za njano imetoka moja kwa Simba. Mbeya City hawakupata kadi yote ya njano, hakuna kadi nyekundu. Umiliki wa soka asilimia 54-46 katika mpambano ambao Simba wamevuna alama tatu zote mbele ya wanakoma kumwanya timu ya kizazi kipya Mbeya City, uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.